Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amemwagiza Mwenyekiti wa Bodi ya Shirika la Utangazaji Tanzania TBC Stephen Kagaigai pamoja na wajumbe wake kuhakikisha wanaandaa muswada utakaopelekwa bungeni ili kutunga sheria itakayosaidia kuboresha mapato ya watumishi na stahiki zao. Waziri Nape ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizindua Bodi ya Shirika la Utangazaji Tanzania TBC.
Wito wangu, ushauri wangu, la kwanza, kwa kuwa TBC ilianzishwa kwa tamko, kwa amri, ni wakati sasa wa kutunga sheria itakayosimamia na kuidefine TBC. Na kwenye hiyo sheria, na iwe ni sheria kabisa, tuipeleke itungwe na bunge. Kwenye humo ndani tuyaweke haya ya kimfumo, ikiwemo chanzo cha mapato, ikiwemo swala la watumishi na stahiki zao. Haiwezekani watumishi wa TBC wakaendelea kuendeshwa kama walivyo watumishi wengine wa serikali. Tutakwama kwa sababu ushindani hauko hivyo. Sasa ikibaki tu ni hii ya kupeleka maombi kwa katibu mkuu kiongozi kutupa exemption, ipo siku itashindikana. Kwa hiyo mimi nataka kuomba na katibu mkuu kwa hapa, nawaombeni. This time around natamani tutunge sheria ya TBC ili hiyo sheria sasa iaddress baadhi ya key issues na zikae kisheria, lisiwe ni swala tu la mtu kuamua kutupa kama upendeleo hivi. Unajua sometimes inakuwa kama ka upendeleo hivi. Hatuwezi kuendesha shirika hili kwa upendeleo. Na hapa mwenyekiti, kama kuna jambo kubwa wewe na bodi yako mtatuachia kama historia kwenye nchi yetu, ni kuleta sheria itakayo define shirika letu la utangazaji. Iwe sheria inayotungwa na bunge, ndani yake ionyeshe vyanzo vya mapato, ionyeshe namna utakavyoshughulika na wafanyakazi na maslahi yao, ionyeshe utakavyo address mambo mengi sana. Unajua vizuri, kiongozi mzuri ni yule anayeacha mfumo unaojibu matatizo au changamoto mnazokutana nazo, badala ya kubaki kuwa ni jambo la utashi. Kwa hili la kwanza kubwa sana mwenyekiti, kama kuna mtihani mkubwa, huu mtihani mkubwa. Na katibu mkuu na kuomba mpe ushirikiano mwenyekiti na bodi yake na management, tutunge sheria. And I am ready to take that sheria, mkikamilisha hata kesho niko tayari kuipeleka kwenye baraza na bungeni ili tuisukume kuwe na sheria.
Awali, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayub Rioba ameeleza changamoto wanazokutana nazo katika kutekeleza majukumu yao.
Matangazo mbashara ambayo sisi tunarusha, kuna ka tendency tumeanza kukaona tena. Taasisi imemwalika Mheshimiwa Rais au Mheshimiwa Makamu wa Rais au Mheshimiwa Waziri Mkuu, halafu ukiwaambia mnatakiwa mlipie kiasi hiki, tena sio Dar es Salaam, labda ni Arusha, wanasema nyinyi ni kazi yenu kulipia. Lakini kusema kweli, tukisema kwamba iwe ni kazi yetu sisi kulipia hizo live, maana yake ni kwamba sidhani kama tutaweza. Kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2021/22, jumla ya matangazo mbashara yaliyorushwa ya viongozi ilikuwa ni 1187 na ya viongozi wakuu wa nchi yalirushwa kwa saa 1864.12 na thamani ya shilingi bilioni 7. Unaweza ukakuta kwamba kama tungekuwa tuna bili matangazo yote haya, na hatusemi kwamba matangazo yote ya viongozi wakuu lazima yalipiwe, hapana. Kuna matangazo, kwa mfano Mheshimiwa Rais anaapisha watu, huwezi ukasema wakalipishwe, au ni ziara ya Mheshimiwa Rais mwenyewe anatembelea maeneo mbalimbali, huwezi ukasema alipishwe. Lakini tunachosema ni wale ambao unakuta wameandaa, ni taasisi, ni wizara, wana shughuli yao, lakini ikija TBC hawataki kulipa. Ikija kwenye TV zingine unakuta wanalipa.
Nje ya mkutano huo, mwenyekiti wa bodi hiyo Stephen Kagaigai akaahidi kutekeleza maagizo waliopewa.
Uanzishwaji wa sheria ya TBC itajibu maswali yote ambayo yamekuwa yanaisumbua management, ikiwemo ni pamoja na masuala ya bajeti, masuala ya uendeshaji, masuala ya upatikanaji wa watumishi, masuala ya maslahi ya watumishi na masuala yanayoangalia muktadha mzima wa TBC. Kwa hiyo sisi kwa maelekezo ya kuanza mchakato wa kutunga sheria ya TBC, sisi tumeliona ni swala la kupatia kipaumbele cha kwanza.
Kwa hiyo tukishamaliza hilo, sisi tunajua kabisa kwamba tumejibu maswali yote. Na sisi tumesema baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri hatulazi damu. Kwa sababu tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anategemea chombo hiki katika uendeshaji wa shughuli zake za nchi. Kwa sababu kama tulivyoongea pale, hiki ndio mdomo wa serikali. Huu ndio mdomo wa Tanzania. Hiki ndio chombo cha kueleza mazuri ya nchi. Kwa hiyo ni lazima kwa kweli na sisi kama board pamoja na management ya TBC tuhakikishe kwamba tunakidhi yale matarajio ya Mheshimiwa Rais, lakini matarajio ya wananchi kuhusiana na uwepo wa chombo chao hiki.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Kwa niaba ya Frank Buriro, mimi ni Zetu ni Mkwama wa Daily News Digital.